Saidiani.
Salama, alhamdulillah. Asante bwana.
Mkuu wa soko.
Okay, sawa. Lengo leo ni kuja kutembelea tu soko, angalau tufanye siasa. Tuhamasishe watu wakapiga kura, wafanye biashara, lakini pia kuna kupiga kura baada ya kufanya biashara.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo nataka tutazame baada ya mfumo wa bei zilivyo na nini, ili tutoe ushauri pia kwa serikali.
Okay.
Sisi tunaanzia wapi? Bismillah.
Kwanza kabla ya mimi ndo mkuu wa soko, lakini kama tunavyofahamu kwamba soko limebinafsishwa na serikali na imepewa kampuni ya Vicklin.
Sawa. Salam, alhamdulillah. Alau. Okay. Okay.
Kwa hiyo ndo Madam Asha ambaye ni HR kwa niaba ya wawekezaji, na huyo ndo Ahmed ni Assistant Operation Manager wa soko.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo kwa sababu tuko pande mbili, hatuwezi kufanya jambo mtu mmoja. Hao ndo viongozi ambao wamesema kama wanataka kuja kutembelea soko, ndio mgombea urais, Mheshimiwa Rais mtarajiwa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kaja kwa ajili ya kufanya ziara ya kuonana na wafanyabiashara, kujua hali ya maisha inaendaje na bei za sokoni zikoje, ili apate ushauri zaidi kwa kuelekea serikali. Karibu tena.
Asante bwana. Asante sana bwana. Haya, bismillah. Vipi salama lakini? Poleni kwa kushtuka, kwa kushtukiza. Okay. Asalamu alaykum. Hongereni bwana.
Ndio.
Asalamu alaykum. Habari za biashara jamani? Nimefurahi kuwatembelea.
Soko letu lina ghorofa mbili.
Okay.
Ghorofa sehemu hii hapa tunapata watu wa spice, tunapata nafaka, tunapata viungo kidogo vya mbatata, tungule, mbatata, vitunguu maji, vitunguu saumu, tangawizi. Tukipandisha ghorofa ya kwanza hapo tunapata tungule, karoti, pilipili mboga, mafuta. Lakini pia kwenye eneo hili hapa tunapata sehemu ya mboga, samaki, tutakuta humo kuku wa kienyeji nyuma kule.
Okay.
Nje huku tukizunguka huko tutaona watu wanauza mabucha. Juu mwisho kuna watu wa machinga wanapatikana huko wa mitumba.
Okay.
Mama lishe huko pia ghorofa hii hapa.
Sasa.
Kwa hiyo ningeomba sisi kama tunapata kwenda mpaka juu tuanze mbele kuna kwa kidogo kuona.
Haya tuanze nayo.
Utakapohitaji kuzungumza unaweza ukasimama
Sawa. Sawa.
pita hivi tuangalie kama anataka kuongea. Labda tunapita tunahoji tu labda mazungumzo nini.
Naam, asalamu alaykum. Mambo vipi bwana? Vipi Sheikh, salama? Hebu niambie habari ya biashara inaendeleaje?
Au biashara inaenda vizuri alhamdulillah.
Na wateja na mauzo,
Inaendelea vizuri.
mchele bei, pembe.
Konde. Kilo yake bei ya kilo sio?
2000.
Kwa shilingi 2000.
Na pembe sana mnanunua wapi?
Mapembe?
Mnalinunua wapi?
Mimi nakwenda nachukua tu madukani hapa na
Na pembe nalipenda Zanzibar. Oh, sawa. Umesikia eh? Pembe shilingi 2000. 2000 kilo. Kwa kilo kilo 50?
Robo kilo 50 80,000.
80,000.
Ile nako kwa jumla 1800.
Sawa. Bei ya jumla 1800. Tunataka tuone bwana mchele wa pembe, kwani ndio tunatumia mchele wa pembe kila siku Zanzibar? Kwa nini mchele wa pembe Zanzibar kila siku? Ndio wote tuondoshe sasa. Tumshauri hata Mheshimiwa Rais atakayeshinda basi tuondoshe pembe.
Sahihi.
Kwa sababu mchele uko mwingi. Ndio hapa mambo hayo ambayo tunataka tufanye na sisi tusaidiane nchi yetu.
Kwani sisi hatuwezi kulima mchele?
Tunaweza kulima na project ipo, mabonde tunayo. Ndio hilo.
Sawa bwana, asante. Sisi bwana tupo tunatembelea, at least tuone mazingira yanaendaje. Asante sana bwana. Jamani, asalamu alaykum. Hongereni bwana, poleni. Asante sana. Wewe hapa sasa. Asalamu alaykum. Mambo vipi bwana?
Kuna ndogo
Njoo kidogo. Njoo dukani kidogo, unaogopa nini sasa? Na biashara ni ya kwako.
Muuza biashara.
Unaogopa nini fanya biashara? Na wewe fanya biashara jamani. Na tuko hapa kwa ajili yenu.
Yaani sisi ndo wateja hapa.
Sisi ndio wateja, ndio tumekuja kuuliza biashara. Sasa wewe uchangamki biashara. Uchangamki wateja. Ikram kama hii. Hii kilo ngapi? Shilingi ngapi? 4500 kilo moja. Amesikia? Ikram kilo moja shilingi 4500. Ikram ni mchele wa basmati huo. 4500. Na pembe kule shilingi ngapi? 2000. Sasa difference kubwa. Na huu bei moja. Pembe hujafunganisha kama hivi. Ah, sawa. Asante bwana. Sisi tunashukuru.
Kwa upande wa changamoto kama anazo tusaidie.
Yeah.
Kama kuna changamoto yoyote katika soko labda tunaomba tusikie.
Changamoto?
Yeah.
Changamoto mpaka sasa hivi.
Kuwa huru. Kuwa huru kabisa kuzungumza changamoto kwa sababu tuko hapa kusolve yale ambayo yanawasibu, yanahitajika kufanyiwa utatuzi. Kwa hivyo tuko hapa kuweza kuyasikia na watendaji wapo watayachukua na kuyafanyia kazi. Naam.
Changamoto kwanza tulikuwa tunahitaji mapeni.
Ehe.
Changamoto kidogo
Ehe.
na huduma tupate kama tunavyohitajika inshallah.
Masuala ya kodi yako sawa?
Kodi ya usawa.
Yako sawa. Kwa hiyo mmeridhika na kiwango cha kodi ambacho kipo?
Tumeridhika.
Asante sana.
Asante bwana.
Mapeni yako njiani.
Asante, tunashukuru.
Hongereni Vin Clan. Spices hizi hapa hizi. Sheikh, salamu alaykum.
Sawa.
Ya, shamo.
Salama.
Salama, alhamdulillah. Salama.
Tuna mgeni wetu hapa anataka wasikize
Karibuni.
Asante.
kidogo.
Mahali vipi?
Naam.
Mambo ya spices hayo.
Naam.
Biashara inaendaje labda? Lakini labda
Biashara inakwenda kwa msimu, sasa hivi kidogo sio nzuri. Unifahamu? Kwa hiyo sio mbaya pia hivyo.
Ah, okay.
Na upatikanaji labda wa spice unakuwaje katika mfumuko wa bei labda?
Mfumo wa spice inakuwa ni biashara ambayo kwa zinapanda na kushuka biashara zote. Kwa hivyo sasa hivi biashara za spice zimeshuka kidogo.
Kwa hivyo upatikanaji wake ni rahisi.
Upatikanaji wa sio rahisi hivyo, kwa sababu ni biashara ambayo inatoka nje. Kwa hivyo kule nje ambayo ikifika hapa ikimalizika, ndio na hapa inakuwa biashara inakuwa ngumu, lakini kama italetwa kwa wingi na hapa inakuwa rahisi.
Kwa hivyo shida ni uletaji.
Ni uletaji, shida ni uletaji.
Wanasubiria mpaka store imeisha ndio inaletwa ama inakuwaje movement yake?
Ndio hivyo hivyo.
Lakini Zanzibar tuna ni kisiwa cha spices. Zanzibar ni kisiwa cha spices.
Ndio.
Na wanasema spices zinatoka nje.
Ndio.
Hii ikoje hii?
Ni hatuna utaalamu kwa kuzalisha hizi spice.
Ah, okay.
Labda spice tunazozalisha hapa ni iliki ndio tunazalisha hapa sisi.
Iliki. Ah, okay.
Lakini huu vile unatoka nje.
Ah, okay.
Iliki hapa tunakuja kwa wingi ndio hapa. Lakini vile unatoka nje wote.
Sawa. Labda Ah, okay.
Mdalasini unapatikana hapa.
Yeah. Sawa, asante bwana.
Haya.
Sisi tu bado tunaangalia angalau tutizame jamani, na changamoto gani? Kwa sababu sisi ni wagombea.
Ndio tunajua.
Kwa hivyo tunakuja hapa kuwasikiliza ili na sisi tuzungumze, kwa sababu shida zenu ndio za wananchi ambazo zipo, na hili soko la kwetu Mheshimiwa Rais atujengea.
Naam. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Changamoto mpaka sasa
Changamoto kwa sasa ni hali ya kawaida tu. Sio kama kuna changamoto kubwa.
Maana changamoto za kibinadamu.
Za kibinadamu basi.
Sawa.
Labda mimi Kwamba kuna sehemu zinakuwa zinaingia maji. Je, wewe swala hili?
Sehemu za kuingia maji ni mpepea. Sio kama ni maji ambayo kwa yanaingia na kuama, ni maji ambayo mvua imenyesha, sehemu zilizo wazi ndio unapiga mpepea. Ni vitu vya kawaida tu.
Ya kawaida, mazingira ya kawaida binadamu.
Kwa kawaida.
Sawa. Sawa. Na huyu mambo yanafanana, si ndio?
Ndio peke yako tukapita kwenye viazi kule tuone samaki.
Sawa. Sawa. Vipi wazee, salama? Tumekuja kuwasalimia bwana, ili tujue changamoto zenu.
Haya, hapo alhamdulillah, tunashukuru.
Mkuu wa soko anasema kwa sababu yupo ndio kusema.
Hamna, sikuogopi kama yupo mimi nasema. Alhamdulillah, tunashukuru. Si hapa. Maendeleo mazuri.
Okay. Maana mwanzo nilikuwa tunasema lalamiko. Vibaraza sijui hivi nini.
Kila kitu mazoea, tushazoea.
Sasa mshazoea. Hongera bwana.
Alhamdulillah.
Hongera bwana.
Haya, karibuni.
Haya, asante bwana. Kwa kusema lalamiko ushatoka sasa hivi, alhamdulillah.
Kila kitu ni mazoea.
Mwanzo mgumu.
Malalamiko mengi ilikuwa ni barabara kwa nini watu wawili.
Watu wawili wawili.
Lakini ukiangalia nani ambaye anafanya biashara na mimi ni tofauti.
Okay. Na light vipi taa? Au ndio mambo ya nini au vipi? Okay. Bado mtihani. Salamu alaykum wazee. Vipi hali bwana? Mambo vipi? Poleni na majukumu. Sisi tupo kwa ajili yenu bwana. Sawa sawa. Salama lakini. Asanteni. Salamu alaykum, salamu alaykum huko. Hali zenu? Mambo vipi? Asante bwana. Tumekuja kuwasalimia bwana. Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda makati.
Mkuu wa soko yuko vizuri. Mambo yote ni mazuri. Biashara inaendaje lakini? Sawa sawa.
Vipi utiliwe?
Basi njoo nikuulize swali moja mimi hapa. Wewe sio yako hapa. Sasa kidogo samahani. Hivi changamoto ya biashara kwa sababu kuna kuku pedu na hawa. Sasa kuna tofauti gani baina ya kuku pedu na kuku hawa sasa hivi? Na movement ya biashara ikoje?
Biashara inakwenda vizuri. Ni kwamba sasa hivi pedu amepanda bei tofauti na nyuma ilivyokuwa. Kwa maana hiyo hawa wanakwenda vizuri sana tofauti na kipindi.
Ina maana upandaji wa pedu umekusaidia ninyi kufanya biashara.
Ndio.
Basi ndio vizuri.
Ndio.
Hongereni bwana.
Changamoto za miundombinu katika pengine kusafisha na kuweka mazingira usafi kwenye usafi.
Kusafisha, sisi tunasafisha mwangaza na wenye mashine zile za kusafishia mara nyingi na kwa wanapita wanasafisha.
Kwa hivyo hali ya usafi
Kwa hiyo hali ya usafi ni nzuri.
Hebu msikilize huyu.
Hata ukiangalia hata machinjioni pia upenda vile vile, hali ni nzuri, wanasafisha vizuri.
Na kuhusu swala zima la kodi, labda likoje kwa upande wenu?
Soko
Haliwapatikana labda ikoje kulingana na biashara inapokwenda?
Tunakwenda vizuri.
Wazee salama huko? Hamjambo? Mambo yanaenda? Hongereni sana.
Sawa. Sasa tunaangalia mfumo na mambo yanakwenda. Au vipi? Kwa hivyo tunapongeza serikali.
Nenda.
Na serikali makini kule mambo mazuri kwa haya.
Ndio, tunaamini.
Asante bwana. Asante. Asema hiyo.
Nataka kuone machinjio.
Machinjio, ndio machinjio.
Huku basi.
Mashine. Sawa bwana. Mshanipiga hapo. Sasa kusema.
Tunaona huko alikuwa
Huyo. Salamu alaykum, salamu alaykum jamani. Vipi bwana? Huyo. Hivi hapa mnatumia gesi eh?
tunaingia mfumo wa magesi kule.
Okay.
Iko nje.
Gesi ndio mashine. Kwa yale majiko pia tunawapa pale wanatoa pale.
Sawa sawa. Sawa.
Maana vijana wetu wao ndo
Maki full time wao wako busy na kusafisha tu hapo. Okay. Maki haja. Okay. Sawa. Sawa. Nzuri hiyo. Maendeleo. Asanteni bwana, poleni na mazingira bwana. Leteni habari.
Habari
Samaki hivi. Uuzaji wa samaki hivi kwenda vizuri?
samaki. Leo taratibu ndogo ndogo tu, hamna nini sana.
Okay.
Kazi kusema kweli tunamkia furia.
Ni mfumo wa biashara ulivyo. Kuna siku mambo mazuri, kuna siku mambo ya doda. Sawa sawa. Sawa. Mama, samaki anauzika? Samaki anauzika? Shilingi ngapi fungu? Nini? Hawa 5,000.
Hao ndio
Hii meza hii inatumiwa na watu wangapi waulize?
Hii meza watu wawili. Wawili.
Kwa gharama ya shilingi
Kila mwezi. Hata mama, ati meza imelipa shilingi ngapi kwa mwezi? Meza kama hii inalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi 40,000.
40,000. Uone wewe 40,000 inalipa. Wewe haikuwa.
40,000 na tukwana
Kivipi?
maana tunakaa muda unapita ule mwezi hatujapata. Hali kwangu biashara. Unataka kulipa muda ukifika wakati na wakati, lakini ndio biashara ngumu.
Lakini biashara kwa nzuri.
Biashara tunalipa haraka haraka tunalipa, lakini biashara sio. Angalia kule natoka juzi leo ni ya nne. Na hiyo 40 kwa mtu mmoja au kwa wote? 40 meza 80 kwa sababu meza kwa hiyo mmoja analipa 40. Na labda kipindi cha kuwa biashara ngumu katika uongozi wanakuwa wanawapeni nafasi gani, labda ikiwa umechelewesha kwenye kodi? Kwa hivyo hii si yako binafsi. Ukiwa kama ni mtu ambaye umekodi hapa, wewe huna uhakika kama siku huna kodi inabidi unaondoshwa.
Kama vipi?
Kama siku mfano umechelewesha kodi, kwa hivyo hamkufahamiana kule, unaondoshwa na anawekwa mtu mwingine, ama wanaendelea kukusubiria?
Ndio wengine wanawekwa watu mwingine, wengine tunasubiriana, sababu ndio kama hivyo, hatuna pa kwenda pa pengine.
Kwa hivyo kwenye uongozi wa kuchukua kodi kuna watu tofauti.
Lakini msipeke malalamiko kwa uongozi.
Viongozi
Mnasikitika wenyewe wenyewe tu. Muone kama kosa hilo.
jamaa, haya una nini, una haya, funika samaki.
Mnajiumiza wenyewe kwa wenyewe. Mama, sikiliza. Mkuu wa soko kijana huyu hapa, mtoto wako. Kwani usimfuate ukamwambia hali halisi ilivyo?
Hali halisi anaiona.
Hali halisi anaiona huyu hapo, lakini sasa time nyingine uende kufuata watu tunaona uzito kwa kusema la kweli, time tunaona uzito,
Kwa uzito wa wenyewe uzito.
Sasa bila kusema shida zenu huwa hazitatuki.
Haya bwana, asante. Poleni.
lakini
Baba, asanteni.
Tunaona uzito.
Kila la heri. Kina mama oye! Kina mama oye! Asanteni sana. Kina baba oye! Nje mtoka. Asante bwana. Asante. Kuliko hivi. Sema inshallah. Asante, asante. Hivi kaka. Salama. Au hivi. Poleni sana. Salama jamani. Mama na miguu imeweka juu. Kwa raha zako. Asante, asante. Asante, asante bwana. Tunapandia wapi? Hivi. Ah, mashallah. Dr. Mwinyi kajitahidi, mashallah, Mungu amzidishie.
Muda muda ile.
Au Yanga huyo. Tena Yanga inamuuma. Salamu aleikum. Poleni jamani.
Sema hapa wapi?
Alawi yuko wapi Alawi? Namjua Alawi yuko wapi?
Mtu hapa.
Alawi yuko wapi Alawi? Salamu aleikum. Meza ndio hii sio? Vipi wazee salama? Shomoni. Na kuuliza nyie salama? Mko vizuri? Nimepata wewe Alawi ya kumsalimia. Dakika kimbia au vipi?
Mpigeni simu.
Hapokei? Mheshimiwa Fahmi yuko? Fahmi yuko? Hata yeye ndio mboga mboga huko aje kushauri. Nilikuwa nataka huyu Alawi, nilikuwa nataka nimuone huyu.
Napiga simu.
Anakuja kwa wapi? Sawa. Tu kwa malishi. Tukasalimia malishi. Salamu aleikum. Jamani, salamu aleikum. Hamjambo? Hongereni na poleni. Kina mama oye! Mama lishe oye! Vipi? Salama? Mambo, mambo. Naomba nikuulize swali kidogo. Biashara inaendaje?
Biashara alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Au tunakuja hivyo hivyo. Leo tumeuza, kesho hatuuzi, lakini mambo yanaendelea vizuri.
Ah, sawa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na changamoto za hapa?
Na changamoto za hapa nzuri tu, hamna tatizo.
Kama habari. Wewe unauza nini?
Chakula.
Chakula gani?
Mhogo, chapati, supu.
Jamani, watu wa soko wote wanakutegemea. Na changamoto za kibiashara zikoje kama mwana mama?
Okay.
Tunaenda hivyo, nashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru kwa kweli, si habari alhamdulillah. Na mkuu wetu wa soko anatuongoza vizuri na sisi tunamkubali. Si haba kwa kweli.
Na mkiwa na matatizo
Anatupitia, anatujibu maswali, umepima afya, tunauliza bila wasiwasi, tunamjibu vizuri tu. Na kama mtu hana afya anaambia kapime afya, anaenda. Si habari alhamdulillah. Tunashukuru kwa kweli, anatuongoza.
Kwa hivyo kwa kweli tunaipongeza serikali.
Tunashukuru kwa kweli, Mungu tutampa mitano tena.
Asante. Ni mara makini au chagui. Pamoja kwamba tumekuja hapa ili kuwasalimia, angalau tujue matatizo yenu tuwasaidie.
Matatizo yetu tusaidie, lakini tunashukuru, lakini na Mungu tutampa mitano.
Asante.
Kwa sababu katuboreshea vitu.
Okay.
Tulikuwa tunakanyaga tope huko mpaka hapa, lakini katutoa kwenye tope katuleta hapa.
Hongereni sana.
Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, Mungu amweke.
Amina. Asanteni.
Haya.
Kina mama wewe. Asanteni sana. Haya. Tuko pamoja.
Haya, asante. Mheshimiwa, ana hoja kidogo.
Ana nini? Ana changamoto?
Ana hoja kidogo. Biashara baba humu sokoni ngumu sana na kodi kubwa, tunataka watupunguzie angalau kodi angalau kidogo tuweze kuendesha biashara, maana kutokana na hali ya biashara ngumu mwanangu. Kwa hiyo tunataka tupunguziwe kodi katika hivi vibaraza, kodi kidogo, maana 40,000 si nyingi, lakini ni nyingi kutokana na biashara.
Sasa kwa maoni yako wewe unataka kupunguza kama ngapi?
Mie japo 10,000 tufanye angalau 30,000 kwa mwezi.
Bahati nzuri mama yupo hapo Wycliffe kalisikia hilo. Hiyo kalisikia. Na yeye bahati nzuri yeye mwenyewe ni mwanamke mwenzio.
Asikia kilio chetu cha kodi humu ndani.
Sawa.
Mtupunguzie japo kidogo jamani.
Sawa, asante mama.
Asante na nyie. Haya, mitano tena baba.
Asante, asante. Jazakallahu khairi. Ala yumo kakimbia wewe. Kanikimbia ala wewe. Yuko wapi? Asalamu alaykum. Mimi nimefurahi Bashalawi.
Naam.
Nimefurahi kukuona hapa sokoni bwana.
Hata mimi nimefurahi pia.
Kwa sababu ulisema wao si kutembelea.
Kweli.
Na nimekuja kwa ajili yenu.
Dakta.
Nimekuja hapa kutatua matatizo ya watu wa sokoni. Na ndio maana niko hapa.
Asante sana.
Kwa kuleta habari yako.
Asante sana. Mimi kwanza nashukuru kwa ujio wako na kuacha safari zako za muhimu kwenye majukumu yako kuja ukasikiza kilio chetu.
Ndio.
Nashukuru sana. Mungu atakulipa ujira wako kulipa.
Asante sana. Labda useme kuna changamoto gani biashara, mazuri gani? Kwa sababu hakuna changamoto ambayo ina mazuri. Hakuna mazuri yasiyokosa changamoto.
Aiwa. Aiwa. Changamoto ipo na mazuri yapo.
Haya, nini tena? Naam.
Chochote ambacho kwa kinaendelea hakikosi kuwa na kasoro. Kasoro ya kwanza natoa kwenye mambo haya, mambo ya biashara zetu.
Naam.
Serikali imetupa ajira nzuri, tunaendelea nazo. Mwenyezi Mungu nao atalipa ujira wao. La kwanza, naomba mheshimiwa mtulilie hali kwenye malipo. Malipo tunaumia sana. Si kama ni pesa nyingi, lakini nyingi usiangalia na sisi wafanyabiashara, wajasiriamali ni nyingi. At least angalau mtufanyie pungufu kidogo tupate angalau kuendelea na maisha yetu, na watoto wanatuangalia sisi, jamii inatuangalia. Kwa hiyo jamani, naomba mheshimiwa.
Sasa unaposema pungufu, waambie watu sasa hivi sasa tunalipa shilingi kadhaa na tunataka msaada kupunguziwa kiasi kadhaa.
Aiyo, asante sana. Mimi naomba mheshimiwa, unaponifikishia hili ombi langu kwa watu ambao wamekuzidi wewe, tunalipa shilingi 40,000 kwa mwezi. Naomba kwa jumla jamala wafanyakazi wenzangu tulipe shilingi 30,000 kwa mwezi. Tunaomba 30,000 kwa mwezi.
Asante.
Kwa mheshimiwa, mimi amini Mungu, yani kama Mwenyezi Mungu atakujalia kauli yako itasikilikana, basi Allah atakulipa ujira yenye kustahili.
Asante sana. Amina. Dua tu.
Allahumma amina.
Na wewe mtu mashariki.
Wewe zaidi.
Asante. Bahati nzuri
Na wajasiriamali wengine tumejaribu kuwafikia, wanazungumzia swala zima la kulipa kwa siku kwa ni 1500.
Aiwa.
Je, wewe unalisemaje juu ya hili?
Swala zima la 1500 mimi si rafiki. Sikubaliani nalo. Kama serikali yangu itanikubalia, twende hivyo hivyo kwa mwezi 30,000. Kama itakuwa hajanikubalia swala la ombi langu, kwa mwezi 1000.
Kwa siku
Kwa siku 1000, samahani, kwa siku 1000 tupate zile siku 30. Lakini kama ombi langu atanikubalia, twende hivi vipa shilingi 1000 inatosha upande wangu mimi. Lakini kwa hiyo wenye kumiliki mamlaka, kama ataona ni kidogo, kila mtu na mapenzi yake, kusema kweli. Asante sana.
Asante.
Mimi nashukuru bwana mgia wako. Kila la heri bwana.
Asante sana.
Lakini unakuwa unaogopa kwa sababu watu
Wasema
ukienda huko kama kwenda kutoa pingu sasa hivi unaogopa bwana.
Sikiza la wewe. Wewe kuwa huru. Si kama bwana soko anaweza kufukuza hapa.
Au wangu.
Abdul Bakwe. Sasa kupingu pingu.
Fanyie 30,000 au kwa kila siku shilingi 1000 kama alivyoongea kaka yangu huyo hapa.
Wewe unasema nini vitu bwana?
Biashara ngumu. Ndio, ndio nauzaji hamna, lazima tunaumia. Haya, hata 1500 ni lazima. Basi tupunguzieni 30,000. Fanyeni 30,000. Mwezi mtu ndio miezi chungu mzima mtu hajalipa. Sikufichi miezi chungu mzima kama mitano mtu
Nasema Madam Asha, wakati wa kusali wahurumie. Baki wao sio shida.
Asante. Okay, asante. Pole kwa kupeleka mbio mbio.
Hamna shida. Karibuni sana. Karibuni, sio.
Unazo zingine kwani?
Mara moja naingia kwenye foto.
Marefu.
Kwa ubunifu ya kama binadamu, lakini kwanza nimpongeze mwenyewe Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa kutuimarishia hili soko la Koneni. Niseme mfano wake kwamba kama vile hivi sasa tunaonekana ni nchi ambazo zinazoendelea, yani Europe na Afrika. Lakini la pili niseme kwamba hii masuala ya haki ni mfano bora kwamba huyu, kwa hiyo miaka 5 niseme hata kama na wewe uko mtarajiwa, lakini mitano hiyo nasema yako wewe hiyo haimaanishi line, kwa sababu hayo maendeleo yanapoonekana kwamba jinsi yatakapoboresha na tukaimarika Wazanzibari, basi niseme mfano wake kama alianza Karume wa pili na pia
Nisogee na tulea macho.
Mtizame huyo mshikaji, mpige teke jengine.
wajasiriamali kama tunaona mambo hayo mapapai kwa wingi, ambaye haya ninachukua huko kwa marehemu mzazi wake mwenyewe ambaye ilikuwa nafanya kazi naye na mpaka hii leo naendelea naye. Hiyo hai kama yeye ni mtoto na mimi nishakuwa kwa wao, niseme tumekuwa kama sasa. Mfano kama hii ya maendeleo ninasema kama miaka 5 tena, basi ingelikuwa kama 50 na 500 hiyo kama vile ufalme, basi ningesema huyu mtu ana viziwi. Mfano si ya kifalme, nimesema ingelikuwa kwamba inawezekana kufanyika hivi, basi ingekuwa hata miaka kama 50, ingawa sisi hapa changamoto kubwa kwanza bado ni kilabu kwa hilo kwa mzee wetu. Hivi sasa si unaona tunakula ule mfano wa maana wa sanda. Hivi sasa huu ni mfano wa maana wa sanda. Baadaye siku ya utani huko, hii miaka yake 5 tena, na imani kwamba tunaanza ile mapato yetu kuyakushanya yale ulizungumza kwamba 500,000 nije niwekewe nyumbani niletewe, basi atajijazia yeye kula sisi. Kodi ni swala la kawaida, kodi ni swala la kawaida. Kwa kila mwishoni mwa mwezi unalipa shilingi 5,000. Wengineo ambao vizimba vile vya kawaida kama vinavyomeza shilingi 40,000. Huyu anaolalamika, mimi siwezi nikalalamika kwa sababu kwanza ushuru hata katika dini ya Kiislamu halali, usingeenda kama hakuna. Sasa na mimi kwa hiyo shilingi 40,000 ni swala la kawaida. Kwa sababu ni halali. Asante. Asante.
Mboga mboga hapa. Alisa. Tunamalizia hapa kwenye mboga mboga. Salamu aleikum. Hamjambo? Poleni majukumu jamani.
Asante, asante mheshimiwa.
Tumekuja kuwasalimia kwanza bwana.
Nashukuru bwana, alhamdulillah.
Kina mama oye!
Oye!
Kina baba oye!
Oye!
Mboga mboga oye!
Oye!
Safi kabisa. Lishe oye!
Oye!
Tena habari zenu?
Mitano tena.
Asante.
Kwa dokta.
Sawa sawa.
Habari njema mheshimiwa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Habari njema mheshimiwa, alhamdulillah. Watu wanakwenda hapa, alhamdulillah. Kuna banda hapa
Lakini biashara imeweka chini. Na hizo mboga mboga.
Tunajenga au kibaraka.
Na usalama wa afya na kuweka chini kama hivi
Ndio maana kwambia hii kwa muda tu, sababu ya kuongezeka maarifa watujengea.
wamesema hivyo. Lini wanangu?
Karibuni.
Lini wanangu?
Wewe mheshimiwa, kuja tena tayari.
Lini wanangu sasa?
Karibuni. Karibuni mheshimiwa. Muda mdogo ukija tena kila kitu mwanzo mpaka mwisho kama treni hivi. Zinapangana hivi. Mimi mboga
Madam salama, lakini uko vizuri? Biashara vipi? Changamoto
Changamoto za kawaida.
Kama zipi? Hebu sogea huku.
Sogea kule, useme maji maji kwa nyuma. Seme nani ya maji? Siogope kina mama, sogeeni jamani, muongee changamoto zenu. Kero kero
Sasa nyie mnaposikia mama nzuri, mama nzuri hapa tukiondoka changamoto, changamoto. Faida gani mnaipata nafikiri?
Wataondoka hapa.
Mwite bwana huyu bwana huyu. Mwite huyo.
Bonge bonge.
Wewe bonge, wewe Hassan wewe. Wewe bwana, njoo nimekuja mie, njoo hapa. Njoo hapa.
Jamani, anaogopa kamera. Kamera anaogopa.
Kuingia kuchelewa kuingia wao watakuja kuuza wao shilingi 400 kisha 700, matokeo yake na sisi
Habari wanachelewa kuingia. Ni nani anasababisha kuchelewa kuingia?
Wanategea, wanajua akija huku labda atakuja, kumbe akija huku bei
Ukisema hivyo mawazo yangu nifikirie masoko wao ndio wanasababisha wanani wasiwachelewe, kumbe ni wao wenyewe. Zungumza nao.
Lakini hii inakuwa kama na baridi na baadaye na kwa chini
Na labda haya maeneo mmegawiwa vipi na kodi zake zikoje?
Wapi hapa?
Katika pengine mama hapa wewe umemiliki wapi kwa?
Hapa chini kama alivyo.
Mimi mwanzo wangu hapa mpaka hapa. Hapa pana mtu mwingine, hapa tunakaa kama sita.
Na ulipaji wake ukoje? 2,000 kwa siku. Kwa hivyo umetathmini 2,000 kwa siku, wewe unalipa shilingi ngapi kwa mwezi? Inakutoa vizuri katika soko lako la mboga mboga?
Kama itakuwa biashara ipo inatoa. Kama biashara hakuna haitoi.
Kwa hivyo unaniambia nini serikali? Kwa nini punguze?
Ndio itupunguzie kidogo ushuru. 2,000 kubwa. Sababu kuna siku unaweza ukapata 2,000 ukashukuru ukapata 2,000, lakini kuna siku nyingine hata ile 2,000 huipati.
Asante, sisi kusalimia.
Haya, asante.
Nashukuru. Kuna zaidi. Karibuni tena, mboga za kula zipo aina zote za mboga mheshimiwa. Ipi uletewe? Sharifu. Mheshimiwa hata mboga gani? Karibuni tena mama.
Pongezi.
Kila mwezi.
Kila mwezi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna laki hizi kila raia. Maana yake maisha ya Libya, hebu chukua video, chukua video, video, video. Hamna toshelezi. Maisha ya Libya watu tunakuishi.
Poleni. Salamu alaykum, salamu alaykum. Tule kaje. Tufanya nini hapa ya muda mfupi tu kwa itoto. Salamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu jamani?
Alhamdulillah rabbil alamin. Naam mzee.
Asante bwana. Ngoja kusalimia kidogo. Salamu alaykum, salamu alaykum.
Mgombea urais.
Naam, salamu alaykum. Alhamdulillah. Safi, mambo vipi? Poleni na majukumu jamani.
Sana karibuni sana bwana.
Asanteni bwana. Poleni jamani majukumu. Asante sana.
Omar bila shindikizo langu yule bwana asingemwambia. Au kundi moja.
Poleni sana bwana. Poleni pamoja. Jambo, how are you? Angalia kushinda kwa kidogo kwenu. Labda mtuambie pengine biashara hizi na Zanzibar na Zanzibar.
Amani mimi Ismail Mwinyi.
Biashara zetu kama unavyofahamu, soko la Darajani limekuwa limetangazwa zaidi kitalii. Kwa kifupi, tunategemea zaidi wageni kuingia katika kisiwa cha Zanzibar kuweza kuendeleza biashara. Biashara zetu inakuwa na season tofauti na inakuwa na vipindi kifupi. Kuna vipindi biashara inakuwa nzuri, kuna vipindi biashara inakuwa inapungua kifupi, kwamba kuna high season na low season, ambapo kwamba ndani ya low season ziko aina mbili.
Na low season.
Kuna mwezi kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 7, lakini pia kuna mwezi wa 9. Ndio maana kwa tutia sasa hivi nasema mbona mmesinzia, kwa sababu huu ni mwezi wa 9. Kwa kidogo wageni.
Ndio katika low season.
Alafu pia tukilinganisha kwa mwaka kama huu 2025 kuna uchaguzi mbele yetu. Kwa hiyo pia ni changamoto kwa wageni kuweza kuingia katika vijiji vyetu kuweza kufanya kuweza. Hiyo ndio changamoto sana katika biashara zetu za spice au za kitalii sana.
Lakini katika je issue ya wewe kama mfanya biashara na management ya soko, wale viongozi wa soko hili
Kwa hapo tunaenda vizuri, hakuna changamoto kwenye hilo, kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa.
yeah. Na ulipaji wa kodi, maana SMS lazima ulipie au serikali imekupa bure?
Lazima tuchangie katika kufanya biashara.
Okay.
Na mfanya biashara yoyote au mwanachama yoyote au mwananchi anatakiwa kutoa kipato la taifa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya pia kutoa mchango kwenye taifa hili. Kwa hiyo na bei ambayo kwamba imewekwa ni rafiki kwa upande wetu. Kwa hiyo hakuna changamoto kwenye swala kama hilo la ulipiaji wa kodi.
Unalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa sasa tuna malipo aina mbili. Tuna malipo ya mwisho wa mwezi ambapo kwamba ni Kulipia manispaa kila mwisho wa mwezi tunalipia shilingi 23,500 kila mwisho wa mwezi. Lakini pia aina ya pili ya ulipiaji ni masuala ya usafi, ambapo kwamba kila siku tunatakiwa kutoa shilingi 800 kwa ajili ya kulipia masuala ya zima ya usafi.
Aidha ukifanya biashara, usifanye biashara.
Fanya biashara usifanye biashara, kwa siku ni shilingi 800 inahitajika. Hapo ndo kwenye changamoto kidogo, kwa tukadauti sana, lakini tukaambiwa jamani, itabidi mfanye. Kwa hiyo ndio hilo ambapo tunayafanya kawaida. Yaliyobakia ni mengine.
Tuko hapa na mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Makini. Labda kuna maswali kidogo.
Mimi labda swala langu ni katika upatikanaji wa hizi bidhaa ukoje, labda sababu nimeona bidhaa nyingi hapa kama sio rafiki na Zanzibar. Vipi upatikanaji wake?
Siku zote katika utafutaji wa kitu utatafuta njia ya kukipata. Ni ukweli, sio kwamba Zanzibar tunaita kwamba ni Spice Island, kwamba ndio kila kitu kinapatikana Zanzibar, isipokuwa tunaenda hata visiwa jirani, nchi jirani, katika kuhakikisha hivi vitu vinafanya nini, vinapatikana. Isipokuwa vikishafika hapa tunaweza tukafanya modification, tukatengeneza, tukasema hivi vitu ni vya kwetu, na kweli tukifanya modification itakuwa ni vya kwetu wenyewe. Ni kama tunaagizia vitu kutoka Tanzania bara, tunaagizia vitu kutoka Kenya, kutoka Uganda, Burundi, India, ndio. Lakini wote nafanya nini? Tunafika hapa tunafanya modification, hatuviachi kama vilivyokuwa kutoka kwao. Inakuwa ni
Asante sana bwana.
asante sana, karibuni sana.
Tunashukuru, asante kwa ushirikiano wako. Tunatakia kila la heri.
Basi tunaomba
Na ndio maana tuko hapa tunafanya ziara.
Mwinyi kwa mitano tena na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mitano tena, na sisi tutakipata serikalini tutashirikiana na
Asante. Jazakallahu khair. Asante Mheshimiwa Katibu.
Maeneo yetu.
Kwanza nimefarijika.
Kampeni za amani.
Ngoja kwanza. Kwanza nimefarijika katika ziara yangu kukutana na mkuu wa wilaya. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Unachapa kazi. Na kazi tunaiona.
Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Nakuomba katika utendaji zako sera, endelea kuhubiri amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini isitoshe, yale mema yote ambayo yaliyotendwa ndiyo vyema kuyaendeleza. Moja ikiwemo amani na maendeleo ya nchi yetu. Sera za ugomvi hatuzitaki. Kama unavyopita nadi sera zake. Hii ni amani na utulivu umetawala katika nchi yetu. Kila la heri.
Asante Mheshimiwa DC. Nakushukuru bwana.
Lakini usisahau yale yote ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyafanya, endelea kuyanadi, na Dr. Hussein Ali Mwinyi endelea kuyanadi, lakini pia tuseme mitano tena.
Asante Mheshimiwa DC. Yuko hapo ndani eh? Mambo vipi bwana? Bwana mimi naitwa Amir Hassan Amiri, mgombea urais kupitia chama cha Makini. Nimesema tuje kuwatembelea kidogo, angalau tusikie changamoto zenu. Nimeona vanilla. Labda tuambie vanilla hizi zinapatikana wapi?
Nini kutoka
Lakini hizi swala hatuki Zanzibar.
Zanzibar
Na mnauzaje kama hii?
Hii inategemea kwa wengine kwa mzungu kama hivi au kwa Mswahili na Mzungu
Mwenyeji na mgeni hapa.
mwenyeji na mgeni. Kwa kama atakuja mgeni, kwa sababu hii ni robo. Kwa kama hii ni robo kwa mgeni naweza kuuza 50. Lakini tukisema kwa Mswahili, kwa Mswahili tunaweza kuuza mpaka 30,000 mpaka 25.
Chama cha Makini kinasema vanilla na spices zote zilizobakia zizaliwe Zanzibar. Sasa sisi tunatengeneza mechanism nzuri ya kuhakikisha kwamba wakulima wa spices tunawawezesha ili kuzalisha all spices zije Zanzibar.
Tegemea ujio wako mara nyingine.
Yes, tunakuja inshallah kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba support yenu. Lakini pamoja na mambo yote hayo tuzidishe amani na utulivu ili mambo yaende vizuri. Tunashukuru sana, asante sana. Salamu alaykum. Habari zenu jamani? Alhamdulillah.
Fanya ziara katika harakati zetu za kufanya kampeni. Kama mnavyojua, juzi tulizindua kampeni, lakini leo tukasema tufanye ziara ili kutazama uhalisia wa masoko yetu na wafanya biashara hivyo wanafanya. Tumeanza ziara hii nikiambatana na mgombea mwenza Mheshimiwa Azza Haji Suleiman na pamoja na timu ya kampeni ya Chama cha Makini ili kujionea katika uhalisia wakati ambapo tunapotaka kwenda katika majukwaa tuzungumze kitu ambacho tumekiona sisi wenyewe. Kwa hivyo katika ziara hii tumeanza katika soko la Mwanakwerekwe, lakini tumemalizia hapa katika soko hili la Darajani. Kabla ya yote, kwanza niwashukuru uongozi wa soko, nimshukuru mkuu wa wilaya ya Magharibi B pamoja na mkuu wa wilaya ya Mjini kwa mapokezi mazuri ambayo wametupatia kama chama, kwani bila ya wao tusingekamilisha ziara hii. Lakini vile vile nimshukuru mkuu wa soko Mwanakwerekwe, lakini vile vile nimshukuru mkuu wa soko wa hapa Darajani. Ukweli ni kwamba wametupa ushirikiano mzuri, na katika ziara hii tumeambatana na timu ya kampeni ya Chama cha Makini kama nilivyosema mwanzo, pia nikiwa na mgombea mwenza Mheshimiwa Azza Haji Suleiman. Lakini miongoni mwa mambo tumeyaona, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa malengo yake mazuri aliyofanya hasa katika jengo la Mwanakwerekwe. Ukweli ni kwamba jengo tumeliona, lakini tunajua kuna katika mazuri hakukosi changamoto. Kwa hivyo sisi kama chama tumesema kwamba mambo ambayo tumeyaona na hasa zile changamoto tunataka tuzitatue changamoto hizo. Lakini vile vile niwaombe uongozi wa soko la Mwanakwerekwe na hata uongozi wa soko la mjini. Changamoto nyingi wamezisikia wao kama wao. Mimi niwaombe tu, watu wamelia kilio kikubwa cha vile vinini wanaita vibaraza. Kibaraza kimoja wananchi wale wanalipa shilingi 40,000 mtu mmoja, na kibaraza kimoja wanakilipia shilingi 80,000. Na wingi wa wafanyabiashara wale walikuwa na masikitiko ya kwamba wanatakiwa wapunguziwe ile bei angalau iendane na uhalisia wa hali ilivyo. Kwa hivyo sisi kama Chama cha Makini, lengo letu sisi kufanya ziara hii ni kuhakikisha kwamba zile changamoto tulizoziona katika soko la Mwanakwerekwe na soko hili la mjini tulifanyia kazi. Lakini niliosimama mbele yenu mimi ni Mzanzibari, naitwa Ameir Hassan Ameir, nagombea urais wa Chama cha Makini. Niwaombe Wazanzibari na Watanzania na hasa hapa Zanzibar, tudumishe amani, tudumishe mshikamano, tuhakikishe kwamba wakati huu wa kampeni wananchi wanazidisha amani, wakati wa kupiga kura tunaendeleza amani, na baada ya uchaguzi tuendeleze amani. Na vile vile niwaombe wananchi wa Zanzibar watunge mkono sisi kama chama, wanipigie kura mimi Ameir Hassan Ameir, wawapigie kura wagombea wote, wawakilishi, udiwani na wabunge, lakini vile vile bila kumsahau mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuyasimamie yale ambayo tumeyaweka. Mambo mazuri yanakuja Wazanzibari. Tumesikiliza matatizo yenu katika masoko yote, lakini sisi tuambie tu kwamba tuko pamoja na nyinyi, tutahakikisha kwamba matatizo haya na changamoto hizi zinatatuka haraka iwezekanavyo, kwani wafanya biashara wana mchango mkubwa kwa pato la taifa. Kwa hivyo mimi niwaombe wafanya biashara tushirikiane na Chama cha Makini ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Lakini bila kusahau pia niwapongeze waandishi wa habari. Tangu asubuhi tuko pamoja, tumefanya ziara hii kwa salama na amani, na hii yote hii ni wananchi wa Zanzibar kuzidisha amani na utulivu. Mimi nina mambo mengi kwa kuwa hapa hatufanyi kampeni, mimi niwaambie tu wananchi wa Zanzibar wafuatilie kampeni zetu, kwani kama tulivyosema 500,000 zinakuja kwa kila Mzanzibari, na hii ni neema kwa Wazanzibari wote. Tumesikia masikitiko hasa katika ishu ya mchele. Mimi niseme, na juzi nimezungumza katika kampeni, mchele wa mapembe Zanzibar hatutaki tena. Na niwaambie Mzanzibari sasa hivi hakuna sababu ya nini tule mapembe. Pishori ipo, mchele bei rahisi, na niwaombe wafanyabiashara na hasa wanaleta mapembe, niwaambie tu ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, endapo Wazanzibari wakinichagua, mchele wa mapembe basi watafute mchele mwingine, sio mapembe. Hatutaki Wazanzibari wale mapembe. Lakini si hayo tu, tumeona basmati inauzwa kilo shilingi 4,000. Najiuliza kwa nini basmati iuzwe kilo shilingi 4,000? Mchele uko mwingi India, tumefanya ziara India, mchele unapatikana kwa wingi, tena mchele mzuri. Kwa hivyo kuna kila sababu wananchi wa Zanzibar kuichagua Chama cha Makini kuhakikisha kwamba mchele Zanzibar kilo, mchele wa basmati kilo ni shilingi 1,000. Uwezo huo upo na hali hiyo ipo, isipokuwa tu kuna wale vitimbakwiri wenye tamaa ya kuwafanya Wazanzibari wasile chakula kizuri. Mimi niwaambie Wazanzibari na niwahakikishie, baada tu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC Kumtangaza Ameir Hassan Ameir kuwa rais, Wazanzibari watakula wanachokitaka, sio watakula wanachokipata. Niwashukuru sana waandishi wa habari na niwashukuru sana wananchi kwa kunipokea katika mapokezi mazuri ambapo nilifanya ziara hii, na ziara hii haitoishia hapa. Tunafanya kampeni, lakini baada ya wiki moja tutatembelea mahospitali ili kuona vipi wananchi wa Zanzibar wanatibiwa katika mahospitali yetu. Niwashukuru sana, asanteni sana. Nimpe nafasi mgombea mwenza azungumze machache.
Kabla
Ya ilani ya chama cha Makini tumesema wazi, hakuna sababu Zanzibar kuwa Zanzibar Spice Island. Tutafute spices kutoka nje ya Zanzibar. Chama cha Makini kitaendesha mekanizmu nzuri kuhakikisha kwamba tunazalisha spices Zanzibar. Tunazalisha spices Zanzibar zote, hiliki, mdalasini, na wafanya biashara tutawawezesha. Mimi niwaambie ndugu zangu wafanya biashara, tutatoa mikopo ambayo haina riba. Kila mfanya biashara atapewa milioni 10 afanye biashara, mkopo huo hauna riba. Niwahakikishie Wazanzibari na niwahakikishie wakulima wa spices, tunakwenda kuwaboreshea maisha yao kulima spices zipatikane Zanzibar, kwani zile 500,000 ambazo nimesema, ambazo 500,000 nimeahidi, zitatokea wapi?
Ndio tupo. Amina rabbil alamin. Allah jalie kama ni dua hii.
Kuzalisha miundombinu mizuri ya uzalishaji Zanzibar. Na tumepita sokoni tumeona pedu, na pedu pia Zanzibar itakuwa mwiko kuliwa pedu Zanzibar.
Asante mheshimiwa. Watakoma. Asante mheshimiwa.
Asanteni sana.
Asante, Mungu akubariki.